Kwao kubilwa wantu kuya kusoma Qur'ani numake wawe nakopa kuja numake kwao nakivukira.
Wakati ni taazia yani.
Maana baada siku ya tatu ba siku ya tatu wao nakanto kusoma khtima wamo fanya siku ya saba wamo sisi siku ya tatu ukantoa wanukila wantu wanasoma khtima watoa vido siku ya wantu yasoma Qur'ani wanakujoa imaka nukuvokoa.
Lakini jawabu hizo sio sunna, walo Mtume sallallahu alaihi wasallam takfanya, walo takfarama, walo masahaba watakfanya, walo watu salafu salih watakfanya. Hiyo ni jawabu isa tu inafanywa tambie, so jawabu hata kadimu linishfanywa tambie, so katika dini hizo jawabu zote isa jawabu zinafanywa hizo jawabu za munkari zinafanywa hizo zote ni sio katika dini, ina ilaka ya dini hiyo. Hiyo watu ndio nakifanyirizo na mali hiyo yao nakutomolo na ije zonte hata ajira wapate yonte ni israfu wa tabdhiri tambie bila hukmu ya shar'i. Satena muntu suluwa tahadhara nanko akthari ya chintu pesa hizo chuao nakutomoloa awantu wanakudahalato pesa zao zinakupunguzwa ka inakutomoloa ka ije hiyo nao haijuzi labda hiyo kwa mtu nakufanya. Ambaye isa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuburiro katika hadithi hadi isna'u li ala Ja'far at-ta'am, awantu awafilila ndio husula kufanyirizwa kuja soko au ndio wanafanya kuja kwa wantu.
Tarfa hadithi hiyo ya hadiro ya maiti maana mara mtu mchwae merelele ahliwe wampe salamu ukasa maana na katika Qur'ani Mtume akambiliwa innaka la tusmi'u al-mauta so kwasi kina kwa kasa lakini wao ndio hikasho.
Eh, sahihi aya hiyo innaka la tusmi'u al-mauta wala tusmi'u wamaiti hiyo sahihi hiyo maiti yani kwaye hukasa yani hiyo khilafu baina ahli ilmi nyingi kasani hata hiyo maiti hakasi ila jawabu za hiyo maksudi kasuna ahyanan yani jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi yasma'u qira'a ni'alikum hiyo matai apuzishira waye nakasa wantu matao na kuvuko wakasha zilatu zao santi zao matao wanakinendo. Ama ghaira dhalika yani zile athari katika baadhi ahli ilmi kwao au maiti hukasa, lakini ukaso hiyo suo ukaso yani ya jisa maadamu isa ukaso suo tembe hiyo hata ukaso ya barzakh yani suo ukaso ya maadamu isa adi ukaso suo lamna hiyo. Na kadhalika aidan jile hadithi Ibn Abbas kakwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile au muntu oyo chuaye ni muntu oyo na miwo katika dunia chuaye vushe kabrini kake mpele salamu hade mujitu humruda ruhuye huruda salamu ile hadithi hiyo tambe isa tena maana masalu ni khilafu baina ahli ilmi yani hukasa au maiti akasi, lakini Ibn al-Qayyim hadi ahyanan hukasa sio kuli mara kwaye hukasa hiyo maiti hiyo na hiyo ndio sahiha sanada mujarrad innaka la tusmi'u al-mauta wa maiti hakasi fi'lan, lakini kad yakunu ahyanan hukasa yani sio maana daiman kwaye hukasa au maiti. Naam.
Hilo lizile tokaadhibiwa muntu maana kabrini.
Hiyo niyaha. Chidhukurile si aqwali yani ahlul ilmi yani sio maana adhabu ni lamna mbili yo adhabu ni mtu fanyizo maasia na kufanyiza uquba yani ya maasia yayo fanyizo hiyo na iko adhabu bila maasia mtu atafanya maasia. Isa mathalan isa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiro yani as-safaru qit'atu min al-adhab, hiyo safari ni chigawali cha adhabu. Hal maana yo mtu nakuadhibiwa au mtu musafiri nakuadhibiwa tambie isa nayo ni namna hiyo yani hiyo maana hiyo yani yuadhabu fi qabrihi sio yani kwa hiyo adhibu adhaban haqiqatan kwa ina mtu kwa kake Mungu sana yeye tafanya dhambi au tafanya maasi mjura de wala taziru waziratun wizra ukhra yani dhambi za mtu mwingine tusawiri kwa ina kuadhibu mtu Mengine. Lakini maana yani qit'a min al-adhab, yani humdirka dibu, yani nikana muntu iso masafarini, yani humdirko mashaka nikana lamna iyo so, lakini kwaye na kuadhibiwa adhaban haqiqatan o muntu na mtu kakak ije kasara dai takfanya dhambi iyo adhabu iyo maana ni muntu fanyizo dhambi na maasiya ndiye fanyizo iyo ndio adhibiwa. Ama i lakini humdirka kwaye mashaka na dibu izo kwaye jawabu zao wanafanyo au ahliye baadi yaye kufa.
So ama kasiza tu basi nawe fiqhi na hadithi na ashtara hiyo tutachi akidisha maana jabu hii hal yiko maana bezi maana ni hadithi ama ni fiqhi tawashtara baada kayo wanataka katika fiqhi haidibi fiqhi yo jisa shekhi na kwa isa inakuwa katika hadithi tu yo fiqhi ya fiqhi huyo ka kitabu wa sunna huyo, lakini tawashtara wachi hadithi rasulo tu.
Takwa jawabu zao ni atifa, ambayo ni atifa hizo atifa nao haiwi dini si.
Zalila.
Atifa haiwi dini sura muntu kuta dini ima kitabu wa sunna ama ijma ahli ilm, ama kwawe na kutumikira atifa kwa hada hiyo ndio dini. Chwaye muntu kalifile atifa hiyo takwawe na msanifa takwada muntu huyu ni wahabi ambayo ni jisi, hiyo ni khalta. Jawabu kana hizo muntu kwa na kinenda ka akli lamna hiyo.
Suali ya kanda na kuhada nasula kivishoa wakati ya maiti uzikoa karkaye hutuloa karka lifuko hapo ama lufukoni kasani hufunguloa doforiye udarsho wanti nasula kiwa ni hadithi ama ilaziwepi iyo ya kanda. Ya pili na kuhada ichiwa yenzela mahala mazishi na kuzikoa ichiwa maiti zishila chimara hapo muntu bigalkelo hada haya ndo ni mahala fulani ama numba fulani ama msikiti fulani iko kuja henro kujoa isa isomo wichintu lakini henro ujoa khadha kama ni shpindi zishila maiti henro ujoa lunch hapo isa nakuhada mi ichiwa ami nenzele kuja iyo nijisai nazo dhambi. Tafadhal Sheikh.
Naam, yakana mbe iyo maiti chiwaye file yani hulazowa ka jiha ya kubli, yani lwavule la kubli hulekezwa qibla. Ama kufunguliwa dofori ya chisi iyo mahala telela, yani so karka sunna kwa muntu dofori na kwa mtangani sio karka sunna, kuweka lwavule kwa mtangani lwavule la kubli hiyo ndiyo sunna na kulekezwa jiha ya qibla. Ama kwa ije no dofori mtangani hiyo sio karka sunna. Hiyo tokoya karka sunna hiyo ya kanda. Ya pili, o muntu chwaye vilila mahala hiyo ya tazia kwa kenda kuja senre kuja sanada hiyo kuja hiyo yani sio kuja ni mashruu aslan, ni chitu haijuzi kwa aina kufanywa aslan jawabu hiyo. Isa tena chwaye jawabu hiyo haijuzi kenda kufanywa nawe kenda kufanya musharaka, haijuzi kwa na kenda kufanya musharaka jawabu kana hizo, bal usuluwawe kwawe awantu au kuambila jawabu hizo zaina kufanya jawabu za kalta isulowi kwa aina kuvila wantu kuja awantu ahlu maiti au usuluwao ndio kupelekelewa kuja, sio kwani dini na kwa vile wantu kwao na kuja hiyo ni jawabu sio sahiha. Takfanya mtume walo masahaba walo takfarama mtume sallallahu alaihi wasallam fanyo jawabu hizo. Inawe kuja inawe nyumbani ambayo inawe kuja magahayani bilizeba sio chintu mashruu wala sio sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, bal hiyo aqrabu ila albid'a, yani ni bid'a aqrabu ila albid'a jawabu kana hizo, bal huwa ni haramu yani mtu kwa aina kenda musharaka kufanya jawabu kana hizo ya. Naam.